Ripoti zinasoma kutoka Mo Simba Arena hapa Bunju, ambapo wanahabari tumefika kwa ajili ya Media Day, ambapo wanahabari tutapata nafasi ya kuzungumza na benchi la ufundi, wachezaji, viongozi. Yote hii ni kuhakikisha kwamba yale ambayo yanaendelea ndani ya klabu hii yanafahamika kwa ukaribu zaidi. Mpenja TV tumefika hapa, timu ya mtu tatu, Latifa Anafi, lakini pia Diego Kipaza Kimikono Salama, bila kumsahau nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trendy. Lengo ni kukuletea habari kwa ukaribu zaidi kama ambavyo unashuhudia hapa nyuma wachezaji wakiwa wanaendelea kupata mazoezi ama kupasha misuli joto, na tunafahamu baada ya siku ya leo, lakini pia siku ya kesho mnyama anakwenda kucheza dabi ya Mzizima dhidi ya Azam FC pale kwenye uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Na Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa maji ya GSM. Maji ya GSM yana msisimuko uliomurua, lakini pia energy drink ya G-Boost ambayo inapatikana kwenye maduka yote hivi sasa. Twende tukatazame namna ambavyo mazoezi yanaendelea hapa.
Iliyopita kwa maana ya Jumapili, Simba wametoka kucheza mchezo wa kimataifa wa shirikisho barani Afrika na kupata ushindi wa mabao 3-1, mabao ambayo yamewapeleka moja kwa moja kwenye hatua ya makundi barani Afrika. Lakini pia siku chache, naweza kusema ni saa machache, tunajiandaa na mchezo wa ligi kuu ya
Michezo yake miwili ambayo amecheza dhidi ya michezo ameshacheza mpaka hivi sasa ofisi.
Mwendo mzuri ambao ameanza nao mpaka hivi sasa kwa maana ya kombe la shirikisho, lakini pia ligi kuu, akiwa hajafungwa mchezo wowote toka ameshinda na kutoka suluhu mchezo mmoja ule wa ugenini dhidi ya Ahli Tripoli. Na sasa anabadilisha mazoezi baada ya kuweka mwili sawa hapo, sasa anabadilisha mazoezi.
Naona wachezaji wengi kweli kweli, Dibra Fernandes, Mavambo, Che Malone Fondoh, Kwala na wachezaji wengi kweli kweli, bila shaka unaweza ukajionea kwa mbali. Namuona coach akiwa anatoa vitu vyake kuhakikisha wachezaji hawa wanakuwa fit kabisa. Hizi ni programu ambazo zinatolewa kiufundi, wakiwa wanahakikisha accuracy kwenye kupiga pasi, spidi na uhakika. Kwa hivyo bila shaka ili timu